Asia, popote ulipo, natangaza kupotelewa kwa mume wangu aliyeniachia mtoto wangu. Kama mume wa mtu naye chakula naye kula, alafu nitakuonyesha, nakupa siku hizi 3, rudishie mume wangu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello ladies and gentlemen, na bana, leo nimeamua kuja Uswahilini kwetu na kikubwa ambacho kimenileta huku bwana ni kuhusiana na swala zima la dada yetu kipenzi chetu ambaye tulimuona kwenye mitandao ya kijamii akitangaza kupotelewa na mume wake, na moja kwa moja alimdedicate binti mmoja ama bidada mmoja naweza nikasema anaitwa Asia. Tuko naye hapa, huyu ni Mama Furkan na tuko naye, tutapiga naye story, tutamuuliza ilikuwaje, ilikuwaje kwaje mpaka akaamua sasa kumfuata Asia face to face, maana ile kuweka kwenye mitandao ndugu yangu ni umeamua kumsema mtu sura kwa sura, sio tu kumzungumzia pembeni. Yaani yeye hajaona mbambamba akaamua kwenda direct. Mimi naitwa Laila na hii ni Mbengo TV, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Niko poa.
Tupe story yako kidogo, unaitwa nani, jina lako, maana mimi naweza nikaa nakufahamu lakini wengine hawakujui.
Mimi naitwa Elizabeth au Mama Furkani ndio jina langu ambalo natumia. Na mimi mkazi wa hapa hapa Mabibo.
Mkazi wapi? Huyo Asia naye anakaa hapa Mabibo ama?
Hapana, Asia hakai Mabibo, Asia anakaa Manzese.
Okay.
Anaishi Manzese.
Sawa sawa. Hebu nipe sasa ilikuwaje kuwaje? Asia anakuibiaje mume jamani?
Mwenzangu ilikuwa kama kawaida tu, kama clip ilikuwa najionyesha. Yaani issue ni kwamba yule dada mimi alikuwa ni rafiki yangu. Pika pakua shoga yangu. Tunazungumza, tunaonana. Lakini mwisho wa siku haja kunibia bwana. Umeona? Ndio maana mimi nikaamua niende zangu mitandaoni ili niweze nikamseme naye kwa sababu alikuwa ananisema Facebook. Umeona? Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naona Facebook ananitagi mimi na ananizungumzia mimi pamoja na mume wangu na anamposti mume wangu, wewe kuweza. Na mimi ndo nikajirekodi nikajitupia TikTok, nikaenda kumchamba TikTok.
Jamani. Haya bwana, kabla hatujafika mbali tumzungumzie huyu mume wetu ambaye unamzungumzia hapa. Maisha yako wewe na mumeo kabla ya kumfahamu Asia yalikuwa vipi?
Mimi na mume wangu tulikuwa fresh tu, tulikuwa sawa kabisa kwa sababu tumeanza toka yani kabla hata ya ndoa. Tumeanza kipindi ambacho nipo shule kabisa huko. Baada ya kukaa kwa muda mchache kidogo na muda mrefu pia ndio tukaja tukaoana na Mwenyezi Mungu akatubariki mtoto mmoja.
Alikuwa mwanaume wa aina gani huko kwanza?
Ni mwanaume msikivu, mstaarabu, mstahimilivu, mwenye upendo kwangu mimi na kwa mtoto.
Okay.
Yani kiukweli ndio iko hivyo.
Sawa sawa. Na ndugu walikupokea kwa sababu umeolewa na umeolewa kwenye dini ya Kiislamu, huku Ukristo huku Uislamu, ilikuwaje kwaje kwanza? Maana kuna baadhi ya watu wanakuwa na mstakabali kidogo kwenye masuala ya kuolewa na dini mbili.
Amna, mimi kwa upande wa ndugu zangu mimi ilikuwa haina tatizo lolote. Na pia kwa upande wa kwao pia ilikuwa haina tatizo lolote. Kwa hiyo mimi nilikubali tu moja kwa moja, akaniambia nahitaji kufanya nusura nikuoe mke wangu, uwe mke wangu. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nipo tayari. Ndio mpaka tukaja tukaoana.
Sawa sawa. Twende sasa kwa huyu Asia. Asia kaanza kumuiba mumeo lini?
Asia ameanza kumuiba mume wangu toka nikiwa na mimba miezi 9. Ndio hapa nilipoanza kugundua kwamba mume wangu anabebwa na Asia.
Ilikuwaje kwaje? Uligundua vipi kwanza?
Unajua mjini hapa na Uswahilini mtu anakunyima chakula, lakini hakunyimi umbea na maneno. Kwa hiyo niliambiwa tu na mtu, bwana mchunguze Asia anatembea na mume wako na sisi tunamuona mara kadhaa kadhaa yupo na mume wako. Lakini mimi nikanafikiria, nikijiangalia mimi, nikimwangalia Asia, nikimwangalia mume wangu, naona vitu haviendi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaona it's okay, ngoja kwanza nifuatilie fuatilie. Lakini kipindi kile pia nilikuwa nina mimba. Nikasema ngoja niache kwanza mpaka nijifungue, niangalie maisha yangu yanakwendaje. Kwa hiyo nilipojifungua bibi ndo nikaanza sasa kufuatilia. Umeona? Nimeanza kufuatilia, nimefuatilia, nimefuatilia, nimefuatilia kwa muda mrefu mpaka mtoto wangu amefika miezi 3. Ndio nikaja nikagundua kwamba kweli mume wangu anatembea na Asia, tena wanakaa ndani pika kupakua.
Subiri kwanza shoga yangu. Kwanza alikuwa shoga yako. Na Kiislamu mtoto akishatoka 40 huaga kuna zile sherehe. Kiupande wako ilifanyika ile sherehe ama ilikuwa?
Mimi kiukweli sherehe kwa upande wangu mimi ilifanyika vizuri tu, namshukuru Mungu, ilifanyika vizuri sherehe. Na alivyokuwa mshenzi yule dada, uwezi amini, alikuja kunitunza mimi. Kaja kunitunza kwenye shughuli ya mwana.
Ah bwana.
Nakwambia kaja kunitunza mimi kwenye shule ya mwanangu, kanitunza beseni la mtoto, kanitunza pesa taslimu 200,000.
Sijaelewa hapo. Yaani mke mwenzio anakuja kukutunza kwenye shughuli bila kujua, ama ulikuwa unajua kipindi hicho lakini ukawa umepotezea?
Mimi yani kama nilivyokuambia, nilianza kugundua, nilianza kuambiwa kwamba nilivyokuwa na mimba miezi 9. Kwa hiyo nikafuatilia nikaona hivi na umuhimu nikaachana navyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa ilipofika nimeshajifungua mtoto 40 ile anatoka. Bibi yule amekuja kwenye shughuli, amenitunza vitu vya mtoto, nguo za mtoto pamoja na pesa taslimu 200,000. Kwa hiyo akanitoa akanipoteza maboya. Kwa hiyo mimi nikaona mbona ni mtu wa kawaida tu, ni mtu fresh. Na mambo nikajua mambo yetu ya Uswahili nikapotezea nikaachana nayo. Lakini kumbe ananing'onga kisogo.
Oho.
Ana huko ananitunza mimi pesa ya shughuli, huko ananiambia pole yako mke mwenzangu naingia ndani. Kwa ndo ilivyokuwa hivyo.
Eh? Pole yako?
Mke mwenzangu naingia ndani.
Ikawaje sasa?
Basi mimi baada ya kuona kwamba amenitunza nikawa niko fresh tu, yani nikawa nimeshapotezea. Nikawa naona kawaida tu. Nikasema haina shida, baba maneno tu yani ya vijiweni au maneno tu ya Uswahilini. Lakini imeendaenda. Mwisho wa siku nakuja kugundua kweli kumbe wanadate kweli. Na hiyo niliiona kwa macho yangu, sio kuambiwa kutonywa. Upo. Wanadate kweli.
Hiyo uliambiwa kwa macho yako.
Kwa macho yangu niliona kwa macho yangu.
Uliona.
Niliona kwa macho yangu.
Ilikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimetoka kliniki. Nimempeleka mwanangu kliniki. Nilikuwa natoka napita mtaani. Mtaani namuona bwanangu mimi, mume wangu mimi na Asia wameshikana mikono bibi, alafu wanatoka maeneo. Sina nielewa nikisema maeneo. Wanatoka maeneo. Kwa hiyo mimi nilivyoona sikuamaki wala sikushtuka shoga yangu. Nikarudi zangu nyumbani kwangu, nikampigia simu babangu mkwe, babangu mkwe akaniambia njoo. Nikaenda kwa babangu mkwe, nikakaa kwa muda siku mbili, nikarudi tena nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikawa na pia naomba ushauri kwa watu baadhi, kwa mshenga wetu pia aliotuozesha. Tukawa anaitwa vikao lakini anakanusha, anakataa, ananiambia mimi huyo mkorofi. Yaani huo wana wivu wivu sana, unajua zile maneno ya wanaume. Lakini ikaendaenda nikawa nimetulia kweli. Baada ya kutulia kwa muda mrefu, mume wangu akaanza kubadilika.
Kabadilikaje sasa hapo? Mbona unanifanya nisogee vizuri? Kabadilikaje? Yaani kabadilika rangi ya mwili ama kabadilika vipi?
Tabia na mwenendo na matendo, mume akaanza kubadilika. Shogo naambiwa nilikuwa nakaa kama kisiki humu ndani. Mwanaume anaondoka asubuhi, anaenda kazini kwa sababu nishazoea mume wangu mimi anarudi saa 4 za usiku. Anaenda kazini asubuhi, akirudi Jumamosi. Katoka Jumatatu na Jumamosi. Na akija Jumamosi
Yaani hiyo kazini huko anakokaa huwaga wanafanya hizo shift za kulala huko huko ama?
hapana, kazi yake yani yeye anaenda asubuhi lakini anarudi usiku.
Na okay.
Lakini haina shift.
Na okay.
Haina shift kabisa. Kwa hiyo sasa anakuta mwanaume anaondoka Jumatatu, mama kurudi anarudi Jumamosi.
Oho, mbona majanga.
Hapo ndo nilipoanza kuchachawa sasa. Nikaona mbona mwanaume kabadilika? Nikamuuliza bafu, mbona umebadilika mume wangu? Najua hamna kazi na kwa yani nipo busy sana na kazi. Shogangu asikwambie mtu, hakuna mwanaume anayekuwa busy na mkewe. Hiyo haipo. Yaani popote ulipo nakwambia. Hakuna mtu mwanaume anakuwa busy mpaka akamsahau mkewe, akamsahau na familia yake tu kwa sababu ya kazi. Yaani ukiona kama mume wako anakuwa yupo busy kwa sababu ya kazi, anakudanganya. Lazima awe na kimada pembeni ambacho kinamlizisha na mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo nikawa namuuliza hivyo, namuuliza lakini majibu yake akawa hayaridhishi kabisa. Nikaona hapana, hii sio kweli. Na nilivyoona Asia na yeye anaanza kunitage mimi huko Facebook huko, anaanza kunitage, ndio nikasema subiri na mimi. Ndio nikajirekodi TikTok pale, nilivyomaliza na ujumbe ukamfikia.
Na ilikuwaje sasa? Alianzaje kukutag huko Facebook? Alikuwa anaposti na picha za mumeo au ilikuwaga vipi?
Shoga yule alikuwa anaposti picha za mume wangu mimi. Anaposti ipo na mume wangu mimi. Ninavyokuambia vacation si vacation, mimi nilikuwa sijai kwenda wala sijai kupelekwa. Lakini anaenda na mume wangu mimi. Bibi wanapiga picha, wapo kwenye nini? Wapo kwenye punda sijui nini lile. Wamekaa na kwamba wanakwambia wamepiga picha kabisa na video juu anachukua. Mtu anaweka kwenye Facebook story pale. Na picha nyingine mtu anakwambia anakutag kabisa tena anakutambulisha kama rafiki. Upo. Nikaona hapana, sio kweli. Na mimi ngoja. Na mimi ndo nikajirekodi nikamwambia popote ulipo shoga yangu, mashariki, magharibi, kaskazini, yani popote ulipo rudishie mume wangu.
Kwani Asia alikuwa hajui kama yule ni mumeo?
Anajua vizuri sana na anajua vizuri sana. Anajua kabisa kabisa kwamba yule ni mume wake na ana mtoto wake na anajua kabisa kwamba yule pale ndo mama watoto wake. Lakini tu kunifanyia makusudi tu akajua atafanikiwa, lakini ameishiwa.
Sawa. Ilikuwaje kuwaje sasa? Maana mimi nimeona umeposti Asia popote ulipo nakupa siku 3. Ulimpa siku 3.
Lakini siku tatu hazijaisha mume karudi. Tuanze kwenye hii siku tatu. Kwa nini ulimpa siku tatu? Haukuamua kwenda kumfuata na kumbeba mume kurudi naye nyumbani?
Mimi nilimpa siku tatu shoga yangu kwa sababu yule mimi ni mume wangu, namjua madhaifu yake, anajua madhaifu yangu, umenielewa? Kwa hiyo nikampa zile siku tatu kwamba nilikuwa nimemwambia kabisa, nimemtaarifu kwamba kinachofuata ni kirogo. Na tunaroga ili mume arudi ahudumie mtoto, anihudumie na mimi mke wake. Umeona? Lakini na kweli kabisa mimi ni huyo mganga wangu mimi aliniambia. Yaani hiyo ni siku tatu tu mume wako atarudi. Nikaambia sawa, it's okay. Mimi kama ndio hivyo na nikaingia mtandaoni kwa kujiamini kwa matashtiti na mapambe pambe shoga yangu.
Kawaambia.
Nikamwambia shoga yangu, rudisha mume wangu, la sivyo nakupa siku tatu utamrudisha mume.
Ndani ya siku tatu.
Na kweli baada ile clip tu nilivyoiposti tu, nikakaa kama siku moja, mume wangu mimi akanitumia. Ali screenshot afu akanitumia. Alivyonitumia akaniuliza kwani kuna nini, unajua zile. Mimi sipendi maneno maneno kama hayo. Unajua maneno maneno. Nikamwambia kama unaona maneno maneno rudi nyumbani. Kwani kinachokukalisha huko nini? Mimi sipendi unajua mafundi. Nikamwambia rudi nyumbani. Kwa sababu mimi haiwezekani babangu mkwe ndo anahudumia mtoto kuanzia mimba mpaka mtoto anapozaliwa, babangu mkwe anahudumia kila kitu. Nikamwambia rudi nyumbani. Kweli nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili. Ile siku ya pili sasa ndo nikaona mume wangu amenipigia simu. Amenipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani, nipo kwa mamangu. Nipo nyumbani lakini nilikuwa na mpango wa kwenda kwa wifi ambaye ni dada yake aliniita. Akaniambia njoo. Kwa hiyo nivyo alivyoniambia hivyo, akaniambia basi nataka nikukute nyumbani.
Sasa.
Nataka nikukute nyumbani. Nikamwambia hivi mimi nianze kurudi nyumbani sasa hivi wakati mimi na mishemishe zangu hapa. Akaniambia hapana, naomba nikukute nyumbani. Nikamwambia hapana, siwezi kurudi nyumbani. Akaniambia hapana, naomba nikukute nyumbani. Kwa hiyo nikasema sawa, ngoja nisikie wito. Nikarudi kwangu nyumbani kwangu. Nikaa nimekaa nilikuwa nimekaa pale.
Kuna kibaraza.
Nimekaa pale kwenye kibaraza. Nimekaa hivi nikashangaa babangu mkwe, mshenga pamoja na nani na wifi zangu wawili. Kwa akaniambia hivi, naomba samahani, naomba umpigie simu mamangu mimi mzazi. Kwa mama nikampigia simu, mama alikuwa yupo mbali na hapa yani. Akaniambia mimi mwenyewe ndio nilikuwa nakuja kwako huko. Nakuja, basi ndo akaja pale, akaja kaomba radhi, mke wangu nimekukosea, naomba unisamee sana. Kweli mimi ni mwanaume na nilipitiwa, lakini zilikuwa ni tamaa tu, wala sio kwa mapenzi ambao najua mke wangu unanijua mimi vizuri. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Nimekaa naye kwa muda mrefu sana, lakini hujawahi kunikuta na skendo ya namna hiyo ya kuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo naomba unisamee. Bibi shoga yangu pale, nikaja nikaangukiwa bibi yangu nakwambia, mwanangu akashika vizuri baba. Mwanangu alikuwa hajawahi kupata hata mafuta ya babake toka amezaliwa, yani toka 40. Ndio alinunuliwa Baby Johnson sio za shilingi ngapi zile. Lakini muda wote huo hakuwahi kupata yani mapenzi la babake, yani ile kumbato la maana la babake, au kununuliwa kinguo hata shilingi 2000 tandale hajawahi. Lakini ninavyokuambia kamletea nguo, kamletea kila kitu cha mtoto, viatu nini. Na mwanangu alikuwa mashallah kapendeza mwenyewe, na nikaangukiwa, msamaha ukaendelea. Mwisho wa siku basi mapenzi yamerudi
Mapenzi yamerudi. Hivi Asia huko ana hali gani sasa hivi? Kwanza tuizungumzie ile clip, niliona umepost clip moja ukasema Asia na kuendea kwa mganga. Nataka kuizungumzia ile mganga. Uswahilini mambo hayo yapo sana.
huku kama kawaida shoga yangu.
Asubuhi, mchana na jioni.
Asubuhi, mchana, jioni shoga yangu kama chakula.
Kama chakula.
Yaani huku kama usiporoga ufuate maendeleo. Ninavyokuambia huku. Kwa hiyo kama kuna mtu amekuchukua, kama mimi simechukua mume wangu kwa muda mrefu kama huu hapo, watu wananiambia wewe mbona mzembe wewe? Inakuwaje? Nikasema kweli, lakini mimi tena nikamwambia huu mpaka mganga wangu. Kafika pale nikamwambia bibi nina shida.
Na una mganga wako kabisa.
Na mganga wangu kabisa, yani nina mganga wangu wa mambo yangu. Bibi nina shida. Shida gani mjukuu wangu? Nikamueleza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema nataka tumfanyeje? Nikamwambia bibi, kusema kumfanyaje kumzuru mwanamke mwenzangu mimi siwezi. Huruma ninayo. Nikasema tu mimi ninachotaka mume wangu afanye nini? Arudi tu nyumbani. Wala sitaki maneno mengi wala nini. Akaniambia basi sawa, haina shida mjukuu wangu.
Ndio pale baba Fua karudi.
Baba Fu amerudi. Baba Fu amerudi juzi. Karudi juzi.
Wala hatuna siku nyingi.
Yaani hatuna siku nyingi. Yaani ndo mapenzi kama tumeanza jana. Ninavyokuambia hapa.
Na kule kwa bibi uliambiwaje kwamba kuna dawa labda uje kuzifanya ama nini?
Au kule kwa bibi niliambiwa tu kwamba kuna vitu dada tu nilipewa za kuoga, za kunywa.
Kamaliza hapo nikakaa, ndo mume wangu kaja akanipigia simu hiyo juzi. Sina kwambia. Nafikiri uongo, yani hiyo ni ukweli.
Okay.
Ni kweli kabisa. Maana kuna watu wengine wanatamani sana nimposti mume wangu mwenyewe, lakini siwezi kumposti.
Usimposti shogangu, ataiba tena.
Siwezi kumposti alafu mume wangu chuma.
We. Mume wako chuma.
Mume wangu chuma.
Jamani, ndugu yangu kasema mume wako chuma, mkija mkimuiba tena. Sasa hivi tutakapowapeleka ni pabaya zaidi, au unasemaje?
Amini kwamba yani mtu nachukua miguu namweka juu, macho namweka huku.
Okay.
Kama kawaida.
Hivi kabla ya yote haya kutokea na nini, baada ya wewe kusikia, hivi uliwahi kumtafuta Asia ukasema hebu Asia njoo tuzungumze kama wanawake?
Nishamtafuta mara nyingi sana.
Ni kipi ambacho alikuwa anakujibu?
Alikuwa ananiambia nenda kwa mganga lakini mume wako arudi.
Alikuwa anasemaje?
Nenda kwa mganga karoge popote lakini mume wako kwako arudi. Ndio alichokuwa ananiambia yule mdada. Nikanamwambia shoga yangu, mimi niangalie mimi mwanamke mwenzio unavyoniona hapa na mtoto mdogo. Unataka niwe singomaza? Mimi usingomaza siwezi. Siwezi kabisa, tutaonekana tutapelekana kwa baya. Kama wewe mdigo, mimi mkwele. Tutajuana hapa. Nikamwambia basi sawa, ya kidigo yatajulikana na ya kikwele yatajulikana. Ndio hivyo, aibu ya kwake mwenyewe. Kachunda anatuma meseji za usiku usiku tena, nilijua wewe mchezeaji. Mume wangu ananiambia mjibu. Au ananiuliza tumjibu nini? Unajua zile, tumjibu nini? Yaani mapenzi yamerudi gada gada, shoga yangu ninavyokuambia wewe sio poa.
Shogangu pambe. Pambe hizo jamani, jamani. Mambo yamekuwa pambe huku. Asia shoga yangu pole yako. Au tunamwambiaje?
Shoga yangu pole. Pole sana shoga yangu. Wewe hata yani hata ufanye vipi, ujibidue vipi, ujikoroge vipi, mke wake ni mke wake. Yaani wewe umeanza kujikoroga mwaka jana, mimi nimeanza kujikoroga toka hata sijaiona jana yani. Upo. Yaani umejikoroga mwaka jana, mimi nimeanza kujikoroga toka sijajua jana. Kwa hiyo hata ufanye vipi shoga yangu, bwana kasharudi kwangu, amependeza achali. Tena ninavyokuambia mume hana hata mpango nawe, labda naye hana. Upo.
Pole yake.
Pole yako shoga yangu, na mtoto wangu anaendelea vizuri alhamdulillah.
Kuna comment niliziona kwenye page, watu wakawa wanasema kwa nini mmeamua kwenda kwa mganga? Oh, kwa nini usingeita wazazi mkasuruhisha na nini? Kwa nini kwa mganga?
Au nao vichaa.
Wana ugonjwa.
Wana ugonjwa, na una vigonjwa vidogo vidogo. Hivi nikuulize swali. Mimi kama wewe historia yangu umeisikia. Mimi nilikuwa nishamshirikisha hadi babangu mkwe. Nishamshirikisha mshenga, si ndio? Lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda. Nifanye vipi? Na mwanamke ananipost huko mtandaoni ninavyokuambia, nina watu wengine ambao nafanya nao biashara ndogo ndogo hizi. Wanaambia mbona unyonge huo? Mbona unyonge? Najua zile. Lakini mimi nikaona sawa, wewe Facebook, mimi nakupeleka TikTok. Mambo yanaendelea huko, mambo ya kataratadi. Hivi mambo hayo ndio kama sasa unavyoona, bwana ana, bwana yupo kwangu. Ninavyokuambia nilikuwa sijawahi kupata pesa ya mume wangu ya kula, yani kodi ya meza sijawahi kuipata kwa muda mrefu. Lakini shoga yangu sikufichi leo nimechoa 30,000.
Tena pambe kwa mume wetu.
Kwa usaidizi, yani kwa usaidizi shoga yangu kalichoa 30,000 na mwanaume.
Nyingi.
Anakuambia hiyo kula tu mamangu, yani kula kuleni vizuri, kama mtachukua hata miguu miguu, viutumbo utumbo mtajijua wenyewe.
Pambe.
Ndio hivyo tena.
Asia hana lake.
Hana lake shoga yangu, akatulia, arudi tena mkoleni. Kungi wake mbovu.
Hajamfunda vizuri.
Hajafundwa vizuri.
Bana, mimi nataka umwambie Asia neno moja kabla hatujafunga. Kwanza umwambie Asia neno moja baada ya bebi kurudi na analea mtoto wake na leo kaenda kazini katokea nyumbani kwake.
Nataka nimwambie tu Asia kitu kimoja, shoga yangu. Ukiona mwanamke amezaa kabisa, amemzalia mwanaume ujue anampenda. Na ukimwona mwanaume amezalishwa na amemzalisha mwanamke ujue amempenda, kwa sababu amekubali ile mimba. Kwa sababu wanaume wengi sasa hivi wanakataa mimba. Sasa mimi mnuka maziwa, niliokuwa nanuka maziwa, shoga yangu mwanaume kanirudia. Tena nakwambia, nikwambie kitu kimoja, mwanamke alozaa ndo mwanamke, yani ndo mwanamke, si nisemaje, ndo mwanamke ambaye ndo ana nafasi kubwa kuliko mwanamke yoyote hapa duniani. Kwa hiyo usione mtu amezaa ukajua kazeeka. Mimi sijazeeka. Kwani ukiniona unaona kama nimezaa? Hebu niangalie vizuri. Ukiona mimi naona kama nimezaa, lakini ndio hivyo shoga yangu, bwana una pole yako. Asante kwa kuniachia bwana. Na bwanangu amependeza tayari.
We. Mume amerudi amependeza, hatari hatari. Mama Furkani, mwanzoni kabisa wakati tunazungumza ulisema kwamba kila ukimwangalia Asia au ukijiangalia wewe, ukimwangalia mumeo unaona hakuna kitu kinachoendana hapo kati. Yaani mumeo hawezi kuendana na Asia. Ni kitu gani ulikuwa unakiangalia mpaka ukahisi mumeo hawezi kuendana na Asia?
Kwanza kabisa mimi ni mwanamke mjasiriamali na pia ni mpambanaji ambaye najipambania. Alafu mimi Mimi siwezi kujisifu sana, lakini mimi mzuri. Mzuri. Alafu pia na mume wangu mimi chuma. Alafu mume wangu mimi ana type zake za wanawake. Hata kama wake wenzangu waliopita, yani sijawahi kupata mke mwenzangu labda wasichana ambao wamepita akanafanania na Asia. Kwa hiyo nikawa nafikiria mara mbili mbili. Hivi huyu Asia yani inakuwaje kuwaje, yani anaweza akawa na mume wangu, kwa sababu sio type ya mwanaume wangu. Sio kabisa type ya mwanaume wangu.
Asia yukoje?
Ni mnene mfupi, mfupi sana. Ni mnene mfupi mweusi.
Okay.
Lakini anajikoroga.
Anajikoroga. Anataka kufanana na wewe.
Anajikoroga. Anataka kujikoroga, anataka kufanana na mimi. Mimi sio mweusi. Mimi nimejiongezea. Na ndio maana hata ukimwangalia mwanangu mimi ni mweupe kabisa, yani completely. Si completely.
Ndio hivyo hivyo.
Completely.
Complete.
Complete. Ni mweupe kabisa. Kwa hiyo ni mweupe lakini nimejiongezea kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikaa najifikiria yani. Sikuamini kama mume wangu anaweza akawa na mwanamke design ile pale. Kwa hiyo ipo hivyo.
Sawa, ulikuwa uamini, lakini ndio ikatokea.
Ikaja ikatokea.
Ikawa ipo kwa Asia.
Akawa ipo kwa Asia.
Unahisi kipi kilimvutia kwa Asia?
Unahisi kipi kilimvutia kwa Asia baada ya kuwa huamini sasa, lakini ikaja ikatokea?
Uchawi tu, hamna chochote hichomvutia hapa. Uchawi tu, kurogana rogana tu hapa Mswahilini huku basi. Lakini sio kwamba yani mimi hata mume wangu aliniambia kwamba Asia ndo alomwanza.
Alomtongoza.
Aloanza alomtongoza. Yani hiyo ni design.
Asia shoga yangu umetongoza mwanaume?
Hiyo ndo ni design. Mimi ndio ningekwambia mume wangu mzuri, mume wangu mzuri kweli. Kwa hiyo Asia ndo alimtongoza mume wangu mimi. Kwa hiyo mume wangu mimi na mimi kipindi kile nilikuwa nipo mjamzito. Alafu mimi mume wangu alinichukia sana kwenye mimba. Yaani hiyo ipo kwa mtu yote anajua. Alinichukia sana kwenye mimba. Kwa hiyo akaona hata ngoja niende zangu huko nikaendelee na maisha yangu mengine.
Okay. Sawa sawa. Kwa mumeo ndo alikuwa anahonga kwa Asia baada ya kutongozwa, ama Asia ndo alikuwa anampa mumeo vitu?
Mume wangu alikuwa anahongwa, yani hiyo ndo ukweli. Alikuwa anahongwa, alikuwa kingasti wa mtu kakaa pale haya.
Jamani.
Anahongwa.
Anahudumiwa.
Anahudumiwa. Sema mimi alichonikelea mimi mume wangu alikuwa anatakiwa kufanywa hivi. Yes, anapokuwa kule na Asia. Anakuja kwangu mimi huku tunakaa tunakula, tunapika nyama samaki, mtoto na maziwa anazidi kujaa. Tunamnyonyesha mtoto fresh tu.
Lakini kwa Asia endelee kuhongwa.
Angekuwa anahongwa sasa kule basi mimi kujua, lakini sio aongo mimi nini, akiwa angekuwa anaongwa kule afu angekuwa analeta huku nyumbani. Lakini alikuwa anaongwa, mwisho wa siku ndio hivyo nguo nini na nini hivyo.
Akawa anavaa tu.
Aka anavaa anapendeza na nini basi.
Bana, Asia, pongezi zako ndugu yangu kwa kuhonga, kwa kumhonga mwanamke mpaka kufikia hatua, kumuhonga mwanaume mpaka kufikia hatua bwana kahama kwa mkewe kaja kwako. Mimi naitwa Leila na hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Mama Fu, tumepiga na story, umemsikia bwana. Kasema uswahilini kwetu kukuroga ni kawaida, na ukifanya masiala ukichukua mume wa mtu tunakuroga. Au unasemaje?
Tunakuroga kabisa. Yaani mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Yaani huku Uswahilini ukijifanya wewe mwanamke wa Masaki, umekuja huku, umekuja kubeba mwanaume wa mtu. Shoga yangu unaweza ukaamka asubuhi ukakuta una matope miguuni.
Umelala nayo ama inakuwaje?
Yaani umelala mzima, umesafisha miguu yako vizuri, umepaka vilosheni vyako, asubuhi ukiamka unakuta umepakwa matope. Tushena kuchezesha sebene kwenye mashamba ya watu huko mpaka akili inakukaa sawa. Ndo huku. Yaani ibieni wanaume wa Masaki Masaki huko. Nyinyi mnajiita yani michepuko Pro Max. Ibieni wanawake wa Masaki Masaki huko, lakini sio Uswahilini shogangu.
Okay.
Utapigwa kirogo wewe, utamwagiwa kila kitu.
Bwana, uswahilini kwetu ni noma. Yaani uswahilini kwetu ni noma. Hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.